Waandishi wetu wa habari, kwanza ni washukuru Watanzania wote na wadau mbalimbali ambao walijitokeza mtoko wa Pasaka. Nyie ni mashahidi, watu walitoka. Nyie ni mashahidi, nchi ilifurahi. Nyinyi ni mashahidi, Watanzania walifurahi. Wapo walioshuhudia ndani ya ukumbi na wapo ambao walikuwa wanatuangalia live kupitia television, ving'amuzi mbalimbali, kwenye mitandao ya kijamii, kwa kutumia kauli mbiu yetu ile ile, kwa maombi mtashinda. Kwetu sisi ilikuwa furaha sana kuona mule ndani dini zote zipo ndani mule, watu wakifurahi kadansee la dini. Kwa hiyo hiyo ni faraja kubwa kuona taifa letu likiwa halina dini wala kabila. Lakini pili, nichukue nafasi hii kuwapongeza ndugu zetu wa Simba. Mimi Yanga na mnajua kwa nafasi waliofikia, na Mungu awatangulie wakaliheshimishe taifa. Wapo watakaobeza, lakini ukweli haukawii kukucha. Kwa hiyo tuwapongeze ndugu zetu Simba Sports Club nao kwa kazi nzuri walioifanya na kuhakikisha kwanza wanaipa heshima taifa letu, lakini pili wanaipa heshima awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini tatu wanalitambulisha taifa la Tanzania sio kichwa cha mwenda wazimu tena kama ilivyokuwa inaeleweka kwamba ukiongelea Simba, Yanga, Taifa Stars basi unaambiwa au ni kichwa cha mwenda wazimu. Msemo huo vijana wetu wanazidi kuufuta na kutupa heshima katika mataifa makubwa ambayo angali tulikuwa tunadhania hatuwezi tukashinda katika mataifa hayo, tukijua wana ujuzi sana, wanaujua mpira sana. Kumbe kuna muda mwingine kujazia sio kutokupigwa. Unaweza ukawa unanyanyua vyuma sana, unaweza ukawa umejazia kweli kweli kama Chuck Norris, lakini mwambulukutu mimi nikaja nikakupiga moja chuma kikalala. Kwa hiyo niwapongeze mashabiki wa Simba, na kwenye hapa mashabiki wa Simba niwaombe viongozi wa Yanga na Simba. Wapo watu wamekosa kujinadi kwa wananchi, wanataka kuvitumia vilabu vya Simba na Yanga kuingia na kudumbukiza siasa. Mpira ni kitengo kinachojitegemea na kina mashabiki wengine kabisa, hawana siasa, wenyewe wana mapenzi na timu zao. Anapotokea mtu akasema kwamba mimi ningekuwa kiongozi wa nchi ningefuta Simba na Yanga, huyo ndio mtu ambaye anataka kuongoza kwa taifa hili kutowatakia vijana ajira. Nyie mnajua, mnatambua vilabu hivi vipo kabla mtu yoyote hajazaliwa, kabla yule ambaye haitaki Simba na Yanga, hivyo vilabu vipo. Vipo, mimi sijazaliwa nimeikuta. Na ni vilabu ambavyo vinatoa ajira kwa vijana. Tunaona vijana wanasajiliwa kule, wakionekana zaidi wanaenda kimataifa. Tumeona wakina Samatta, tumeona wengi tu. Sasa anapotokea mwanasiasa mchochezi, mimi namuita mchochezi, ambaye anapinga ajira hiyo, wasituingize huko. Nimelisema hilo, nimeona viashiria. Sisi ni wananchi, na mimi kama mwenyekiti wa taasisi tuna uhuru wa kuongea, lakini usipitilize. Kwa hiyo nikaonelea niliseme hili kwamba wasiingizwe kwenye siasa chochezi ambazo hazina mantiki kwenye taifa letu. Watu wanaoshindwa kukosa au waliokosa sifa na weredi kwa Watanzania kwa kutotimiza hoja na matakwa ya Watanzania wakakubalika, wanataka kuingia sasa kwenye vilabu, wanataka kuingia kwenye dini. Niwaombe Na hapa sipo kama mimi, ningempa mmoja hapo simu yangu hapo, ungesikia taifa la Watanzania milioni 68, vijana wa Tanzania wapo milioni 42, 43, kulia na kushoto wamenituma kukosoa kila serikali inapokea maoni ya wananchi, inapokea maoni ya wananchi, inapokea, inayafanyia kazi. Lakini kuyafanyia kazi maoni ya wananchi sio kwa kuhamasisha vurugu, sio kwa kuhamasisha utengano, sio kwa kuhamasisha katika nyumba za ibada. Leo unasema tunataka, sio ombi. Kauli anayosema nataka ni mtu mmoja tu anaweza kutamka nataka. Ni mtu mmoja tu nchi hii anaweza kusema neno nataka. Mtu mmoja tu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, akasema nataka, akavielekeza vyombo vyake, akaelekeza mawaziri wake, akaelekeza wabunge wake, madiwani wake, akatuelekeza na sisi wananchi, nataka. Na mtu akasema hii sio hatuombi. Huyu mtu anasema hii hatuombi, tunataka. Unataka we nani? Unataka wewe, unayetaka wewe nani? Uo. Kwanza ni kauli ya hovyo kwa taifa kama ile yenye amani, na mtu huyo akawa anaachiwa achiwa tu, anaogopa ogopa tu. Tusifike huko. Sifa ya Tanzania mojawapo dunia nzima inajua ni amani. Sifa ya Tanzania mojawapo dunia nzima inajua ni mshikamano. Sifa ya Tanzania mojawapo ni kutokuwa na dini na kutokuwa na kabila. Sisi wote ni wamoja. Tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Kila Mtanzania ana wajibu wa kulinda amani ya nchi. Kila Mtanzania ana wajibu wa kutambua umuhimu wa taifa lake. Ni vyombo vya habari vya nchi hii tuwe tunaangalia na watu wa kuwahoji. Maana mnaweza mkawa mnamhoji mtu, kumbe mtu ana afya ya akili, tatizo la akili, afya ya akili ipo. Sasa hivi ugonjwa mkubwa tunaogubikwa nao ni watu wengi wana tatizo la afya ya akili. Unaweza kuona mtu kana suti, unaweza kuona mtu ana kipara, unaweza kuona mtu mrefu mno au mfupi mno, unaweza kuona mtu anaendesha kilimo kwanza ukazani labda ana akili sana, lakini ana matatizo ya afya ya akili. Na wengi wao, kasoro mimi, wengi wao wana matatizo ya afya ya akili. Kwa sababu mtu ambaye hana matatizo ya afya ya akili achezei amani. Mtu ambaye anathamini amani, huyo mtu hana matatizo ya afya ya akili. Leo hii taifa linapumua, nyie ni mashahidi. Watu wanacheka, watu wanafurahi, watu wanafanya business zao. Siasa ibaki kama zamani, ijitegemee, na dini ibaki kama zamani, liwe sehemu la kimbilio letu la kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu. Sasa hivi wengi tuna matatizo. Zamani kulikuwa kuna misa mpaka ya kuombea wanafunzi wanaokwenda kufanya mitihani. Zamani kulikuwa kuna misa ya kuombea wagonjwa. Zamani kulikuwa kuna kila dua zilikuwa zinapigwa. Nyie ni mashahidi. Sasa hivi kila mmoja ameona aingie kwenye siasa ndio ajipambazue, au aamini labda huko kuna waumini wanaweza wakatoka kule wakaja huku. Haiwezekani. Haiwezekani na haitawezekana. Naomba niwaombe baba zetu, mama zetu na vyombo vya dini, nyumba za ibada zibadili utaratibu. Nasema tu kama raia, vibadili utaratibu wa kurudi kutufundisha mambo ya kiroho. Warudi kutufundisha mambo ya kiroho. Tuna matatizo na tuna imani bado. Tufundishwe jinsi ya kwenda peponi, tufundishwe jinsi ya kusali, Tuviokoe vizazi ambavyo vimedumbukia kwenye jinsia moja, vimedumbukia kwenye matatizo mbalimbali. Tuviokoe vizazi masikini ambavyo vinamtegemea Mungu kumtoa kwenye umasikini, kumleta kwenye milo mitatu. Hayo yote tunategemea kitu kimoja, ni nyumba za ibada ndizo zitakazotuokoa kufika kwenye kitale hicho. Bila nyumba za ibada, tunapozitegemea, tukianza kuongelea siasa, tutajikuta tunaenda kwenye nyumba za ibada za kishetani ambazo zitaathiri kizazi chetu. Kizazi chetu kina changamoto kubwa, nyinyi ni mashahidi. Leo hii mtoto wako akikwambia na girlfriend, unasema Mungu mkubwa, utamkaripia tu machoni, lakini utaenda chumbani unasema Mungu wewe ana girlfriend huyu. Leo hii hata mkeo akikwambia namuona mwanao ana kijana mmoja hapa. Nyinyi ni mashahidi. Taifa letu, nyinyi ni mashahidi. Taifa letu hili la Tanzania, siasa ina mahala pake na dini ina mahala pake. Lakini katika vitabu vya ibada vinatueleza na kututuma tuheshimu mamlaka. Katika Biblia, tunaambiwa tuheshimu nini? Mamlaka. Na wanaotueleza hao ni watu ambao wamepewa dhamana ya kutuongoza kiroho. Mbaya zaidi, sasa hivi watu waliopewa mamlaka hayo wanatupeleka kwenye siasa. Ukienda kwenye nyumba za ibada sasa hivi, badala ya kumfuata Mwenyezi Mungu, unasikia makelele yale yale ya vijiweni, unasikia makelele yale yale ya mitaani, ndio unayakuta kwenye nyumba za ibada. Wanatusababishia kutokumfuata Mungu, tunaenda kusikia siasa kwenye nyumba za ibada. Sio sawa. Sio sawa. Sio sawa. Sio sawa. Imani ibaki, ijitegemee. Sisi tunawategemea wao. Sasa hivi vizazi vinapotoka, wazazi wanapambana kushindana na shetani, shetani naye anapambana kuangamiza vizazi vyetu. Wapi tunategemea sehemu ambayo vizazi vyetu vitapata imani na hofu ya Mungu? Ni nyumba za ibada. Lakini nyumba za ibada zimegeuka genge la kuongelea siasa ambazo hazina mantiki. Wao wanatakiwa wabaki kama washauri na wao wanatakiwa wabaki kama walezi wa amani katika taifa letu. Lakini wakiwa wao ndio wa kwanza kutaka kutafuta mtifuano wa huku wa huku, hatutaweza kufika sehemu ambayo tunapatarajia. Leo hii wanatokea viongozi wa dini ambao tunawaheshimu mno. Heshima ile nadhani wamebeba na ukubwa wa kizani kwamba vijana wa Kitanzania hawaoni ujinga na utoto wanaofanya. Sisi hapa tupo, mimi na wewe, na wewe unayenitazama, na wewe unayetembea sasa hivi, na wewe unayonisikiliza. Sisi hapa wote tupo, tunakaa vijiweni, tunakunywa pamoja, tunakula pamoja, kwa sababu tupo katika taifa lenye amani. Tupo katika taifa ambalo lina miko, halina udini wala ukabila. Ndugu zangu, inapofika muda vinatokea vikundi vya watu wachache tena vilivyopewa dhamana ya kuitwa viongozi wetu wa kidini, wa kiroho, wakaanza kututoa katika mifumo ya kupenda amani, wakatuingiza kwenye siasa, tena kwenye nyumba za ibada. Si sawa, si sawa, si sawa. Mule ndani tunahimiziwa usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe, utuondoe maovuni, tutoe katika maovu. Leo tunatia katika kishawishi, tunawekwa kwenye maovu. Watanzania hatujafika huko. Leo tunasema Tuwasamee waliotukosea. Tunaambiwa hivyo. Tunaambiwa hivyo. Maneno haya tunafundishwa katika nyumba za ibada. Ndio ilikuwa elimu ya kwanza ya watoto wetu, ya wazazi, ya ndugu jamaa na marafiki, kuungana, kuwa pamoja. Ukienda kijiweni utasikiliza siasa. Ukizunguka mtaani utasikia siasa. Ukienda baa utasikia siasa. Ukienda misibani kuna siasa. Ukienda kwenye nyumba za ibada, zamani kulikuwa kuna amani ya roho na tunafundishwa hofu ya Mwenyezi Mungu. Sasa hivi napo ukienda, muda wa kusali ni dakika 5, muda wa siasa ni dakika 70. Fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Na wanakiruka kile kipengele sasa hivi, heshimuni mamlaka. Mamlaka imewekwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na mmoja mzee mmoja jana nilikuwa namsikiliza, akasema tunakwenda wapi? Anasema kabisa nchi yetu tunataka uhuru wa kula za wazi. We kula za wazi padri zinakuhusu nini? Wewe kazi lako ni kuliombea taifa hili. Hakuna mtu ambaye anaweza akaingilia serikali akidhani kwamba yeye ana mkono mkubwa mno. Unasema rohoni utakasirika, yani machoni unakasirika, lakini unaenda pembeni unasema Mungu we, ana boyfriend mwanamke. Rohoni unafurahi, maana dunia imebadilika. Unaweza ukaletewa rafiki wa mtoto wako, kumbe ndo mmeo. Hayo ndio mambo ambayo tunaenda kulia makanisani, kwenye nyumba za ibada, tunaenda kulia nayo. Mungu, niepushe kizazi changu kiwe kizazi cha heri kwenye taifa la Tanzania lenye amani na utulivu. Ndio tunalia nayo. Leo hii watoto wetu wakienda kwenye nyumba za ibada nao wasikilize siasa. Tunawafundisha nini watoto wetu? Niwaombe wote wa nyumba za ibada hizi tuongelee hofu ya Mungu, watujenge. Wote tuna shida ya kwenda peponi, wote turudi kwenye imani. Na wanasiasa waendelee na siasa zao, lakini siasa za kujenga. Haiwezekani leo anatokea mtu mmoja anaongea maneno ya hofu ya kutugawa, ana kundi la watu nyuma wamejipanga kutugawa, alafu eti akaachiwa, tukasema tu eti ameachiwa kwa sababu ni mwanasiasa, hatakiwi kuguswa. Akiguswa wanatoka watu kwenye nyumba za ibada wanasema aachiliwe. Hiyo nguvu mnaipata wapi? Nini maana ya serikali? Mfano mzuri ni Rwanda pale. Rwanda mfano mzuri sana. Hakuna haya mambo haya. Hakuna. Serikali inabaki kwenye level yake, dini inabaki level yake. Kwenye vitabu vya dini wametuambia heshimuni mamlaka. Tubaki kuheshimu mamlaka. Kazi ya nyumba za ibada ni kutujengea imani ya kujenga taifa letu, ni kutujengea imani ya kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, ni kutujenga katika imani ya kuliombea taifa letu. Taifa hili bila maombi haiwezekani. Lakini moja ya sifa ya taifa hili, ndugu zangu, nawaambieni nyinyi, moja ya sifa ya taifa hili, Mungu ameliweka katika mikono yote miwili, amelibariki. Watanzania sio wajinga hivi. Watanzania wana tabia ya kucheka kijiweni rohoni. Wanasema Mungu tunashukuru kwa kutupa amani yetu. Nadhani ifike muda tukubaliane, siasa ibaki kuwa siasa na nyumba za ibada zituelimishe kuhusu imani. Na